Wasafi TV, baby. Grr. Yo. Huh. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo. Pindi la kijanja kitaa imeshakubali mitaa, nembo ya mtaa mpaka kwa mastaa, vipi unabisha na kataa? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo. Kila Jumanne 3 usiku ndani ya Wasafi TV. Yo. Grr, bow.
Mimi naitwa Motown Sanya, Nembo wa mtaa, au sio bwana eh? Hivi ni kweli kwenye TV yako. Sina la kusema zaidi ya kuambia tulia hapo hapo ulipo, kwa sababu Nembo nishafika hapa, kila kitu kitakuwa poa. Na kama unavyojua mimi sinaga show mbovu, ni kuhakikisha kwamba una enjoy kwenye TV yako. And of course unaweza ukakaa wewe pamoja na familia yako ukaenjoy show moja kali sana. And leo niko na Masha Love pamoja na Mose Iyobo. Couple fulani hivi heavy sana ambayo haina maneno mengi sana, imekaa zao cool, nafanya vyao vitu vyao, wanaenjoy maisha. Nembo niko hapa. Nakumbusha kwamba Wasafi Soap, usafi kama wote. So tumia sabuni ya Wasafi Soap kung'arisha nguo zako, kuzifanya nguo zako zisipauke au vipi eh? Kuogea pia unaweza ukaogea, na uzuri wa Wasafi Soap inanukia pia, kwa hiyo inapatikana madukani kote. Enjoy maisha kwa kufua kwa kutumia Wasafi Soap. Naitwa Nembo wa mtaa, na kukumbusha tu kwamba ukitaka uwake nguo kali unazama pale Too Much Money pale Sinza makaburini, unaenda kuchukua nguo kali, unapoa kinyamwezi. Si unaona majinsi makali, upoaji ma t-shirt makali. Ni wapi? Ni Too Much Money Store Sinza. Wa follow Instagram, nguo unapata kwa bei rahisi zaidi. Zama pale, au sio? Nembo kasema. Na kukumbusha kwamba with you until we die. So tukaone kile ambacho kinaenda kufanyika. Nembo amesema. Huyo Yobo hata hutaki hata kuonana naye.
Wewe bwana nini bwana? Washamba sio watu wazima. Tunapiga vitu vikali.
Masha Love vipi lakini? Si unampata?
Ah, majinga jinga bwana. Pensi kubwa. Vipini vipini nini brother?
Anko vipi?
Na punguza masiliva na wewe.
Nani?
Punguze.
Masiliva. Ah, Pacome.
Hiyo Mose Iyobo juisi na ile juisi ya Masha Love juisi. Ipi ambayo unaizimiaga sana?
Mimi natumia sana Yobo.
Yobo juisi.
Yobo juice.
Mose Iyobo wa Diamond ule dansa yake tuachane naye.
Ah, sana. Mimi najua Tanzania nafikiria Yobo juice.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo.
Wewe umeanza mziki kitambo.
Sijaanza muziki.
Wewe umeanza kusikiliza way back.
Kusikiliza najua ngoma hizo kama Michael Jackson, Michael Janzua kila nani piga ngoma long time.
Akina Diamond.
Mtoto mdogo kinda kaanza nyimbo Mbagala.
Mbagala hiyo way back.
Ah, mtoto mdogo.
Ana dansa yake ambaye alianza naye from scratch, Mose Iyobo. Mpaka leo yupo naye yule.
Ah, simjui hiyo.
Umjui?
Mimi najua kina Magi, wakina Tundo, wakina nani hawa, unyambe TD.
Akina Maji.
Sasa mnyama.
Mnyama. Saboni kuache au?
Baridi. Aweze bwana.
Huyo Yobo hata hutaki hata kuonana naye.
Wewe bwana nini bwana? Washamba sio watu wazima. Tunapiga vitu vikali.
Masha Love vipi lakini? Si unampata?
Ah, majinga jinga bwana. Maisha muziki long time, Bob Marley, Tundamani niambie fresh. Baridi.
Ya wengine
Ah, ngira zao muziki wajifunza kwa kwamba singeli.
unamshauri nini sasa Masha Love kuhusiana na Singeli?
Waache kubisho wakuze kipaji.
Sanya.
Kwa Singeli, achana na Singeli.
Mzee kasema anamjua Black Moses.
Black Moses.
Kweli? Anko vipi?
Na punguza masiliva na wewe.
Nani?
Apunguze.
Masiliva.
Masilva.
Punguza masiliva. Ah, kumbe kula kamba kama hii hapa.
Masilva. Tumeona sasa.
Jina Baba Cholo Boy na KJ nini?
Ah. Kwa unajua kina Black Moses, kina MC Kulu, kina Sami Kulu wote unajua.
Wewe hujazaliwa huko kwenye zipu kipindi hiko.
Kweli?
Uko kwenye zipu. Maisha za muziki uko kwenye zipu.
Mimi mbona nimecheza nao wale.
Ah, wapi? Hiyo nakatalia uko kwenye zipu.
Kweli anko wangu? Nimecheza nao wale kina Super Ngedere unamjua?
Long time to be back. Unaona? Ashangalie.
Sio Asha, Super Ngedere.
Super Ngedere.
Sasa wadogo wadogo.
Kipindi hujazaliwa hiyo.
Ndogo kwenye zipu naambia. Hata mwenye mdogo mko kwenye zipu.
Mimi nilikuwa nishazaliwa.
Bado kuna bwana mmenyekia fresh hivi naondoka zangu.
Huyu babu yake Mutasaja. Huyu babu yako.
Mwambie apunguze nini Mose?
Pensi kubwa.
Vipindi nini brother meni. A long time. Haya, endeleeni vijana kueni. Anige chochote pia sago hapa. Fanya hivyo sasa.
Sawa. Ngoja nichukue kitu hapa.
Subiri anachukua.
Pacome. Na Alfadi.
Mose Iyobo unamfahamu?
Mose Iyobo namfahamu.
Masha Love.
Namfahamu, namfahamu.
Hivi Mose Iyobo na Masha Love penzi lao unalionaje?
Ah, penzi lao nalionaona tu ila sijawahi kulifuatilia, nalionaona tu mtandaoni basi.
Unalizungumziaje kivyovyote vile?
Ah, ni penzi safi.
Kapo linaeleweka au kapo bovu lile?
Ah, sema kapo saizi limepoa poa kidogo yani, maana sijua wale mzee amshamsha Masha Love yule. Kwa hiyo saizi naona amepoa sana Masha Love, amepoa sana.
Mose Iyobo kamtuliza nini?
Ah, tujajua sasa kama kamtuliza au inakuweje.
Wewe nakukata ukimwona Masha Love kapoa eh.
Ah, inanikata sana yani, sio unajua Masha Love mtu wa amsha nini? Ya, of course.
Kwa hiyo tunamwambiaje Mose Iyobo? Labda kambania mbibie kamweka ndani tu.
Ah, naona sio anataka wewe wife material ndo hatujajua sasa, labda anataka mtengeneze nini hivyo yani, sasa hatujajua hapo yani.
Lakini wewe nakukata.
Ah, mimi nanikata, mimi napenda Masha Love mtu wa amsha kweli yani, sio tena Dada wa jiji yani.
Dada wa jiji. Hebu mwambie maneno mawili Masha Love na Mose Iyobo, mwambie maneno mawili.
Ah, Mose Iyobo kama
Unataka niwe hivi au?
ndio hivyo ndio tunavyopendaga sasa mambo kama hayo yani.
Mwisho kuongea mwana ndio pambe au?
So una pambe yani, so unapoa nini? Sasa sijajua hata kwa wife material hatuelewi yani.
Mose Iyobo anambania.
Mose Iyobo anakubania dadangu au unakueje?
Hebu muulize bwana.
Eti dada yetu vipi yani? Mose Iyobo anakubania au?
Hapana, wala hata nibanie.
Anza kwa wife material maana sasa umepoa sana yani.
Nimepoa.
Umepoa sana tukuone yani.
Hebu mchane Mose Iyobo, mchane Mose Iyobo.
Kwa hiyo
Ah, Mose Iyobo bwana kakangu, naomba mwache dada yetu azidi kuamsha mjini, kuamsha mjini yani.
mwambie, kwa sababu yeye ndo anafanya mimi napoa. Wewe
Mwambie tena.
Maana heka heka zetu nini zile yani.
ushazoea zile kaika zangu za hivi yani pambe yani.
Mambo yetu pambe yani.
Ehe.
Chape tena Mose Iyobo nyingine.
Bwana Mose Iyobo kama kakaangu nini nakushauri wewe dada yetu yani.
Nimeachana naye mimi.
Umeachana naye tena?
Siko naye.
Sasa inakueje?
Kwa ni mwache aendelee na hiyo nani au tufanyeje kichangu? Hebu niambie.
Bwana vipi kakaangu?
Kama kawa unyama ni mwingi.
Shwari kabisa. Unyama mwingi bwana. Bwana nimefurahi
Shikamoo.
Au vipi maneno?
kuona bwana. Macho kunaga kwenye makideo nini sio tena.
Mwambie vile ambavyo ulikuwa unamwambia. Ulikuwa unasemaje kuhusiana na yeye?
Kama ulikuwa unanipa ushauri hivi.
Ah, bwana siku namwambia kakangu tena amemweka ndani sana dada yetu. Kapoa sana. Kapoa sana yani.
Kwa mwache kidogo.
Kwa ni mwachie yani.
Mwachie mjini tumuone yani.
Ongea naye huyo hapa.
Au vipi?
Bwana mjini tumuone maana umezidi kumnani kwenye mavideo hatumuoni. Unaona?
Sijali maneno, sijali. Utamuona.
Bwana nafurahi bwana kuwaona bwana.
Utamuona sana sasa hivi. Kila kona sasa hivi, kila chocho.
Bwana fresh kabisa mwanangu.
Wanapendeza.
Bwana nakubali mwanangu Wasafi nini?
Mbona waangalie.
Nakubali kapo nzuri nini? Sema sasa uspoil kakangu.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Yo.
Masha Love, ushaimsikia kwenye kichwa chako? The Don Dada.
Ah, hapana, hapana, sijawahi kumsikia.
Wewe upo dunia ipi?
Sema tu yani labda kwenye kufuatilia mtandaoni ho.
Lakini unamuonaona.
Ila
Yupoje? Nielezee. Nielezee jinsi alivyo kama unachoongea unamaanisha.
anaona kama yuko mrefu mweupe mweupe hivi, kama ni uongo vile au
Ndio huyo. Unamzimia?
Kumzimia inawezekana, lakini hasa unajua
Siku zote yani kwa mfano nakukutanisha naye au sio bana? Unaweza ukamwambia the way unavyompenda na unavyomhitaji.
yani kukutana naye, ila nikimuona yani naweza kumuelezea yani, ila yani unajua mtu yani wakiwa na roho yake nzuri na hivyo anavyopenda mtu
Tuelezee yani. Funguka.
Mambo.
Haya, muelezee.
ndio nampenda.
Mambo.
Poa vipi?
Naomba unisaidie 500 naenda kupanda gari pale.
Yani dada wangu nisamehe. Yani mimi mwenyewe hapa, yani mimi mwenyewe hapa tena nauli yenyewe ya kuungaunga naenda Kongo.
Naomba bwana, sina nauli. Basi naomba nikubusu.
Unaharibu.
Naomba nikubusu. Basi naomba nikubusu.
Ah, hamna. Ila samahani ninachelewa, ninachelewa bosi zangu
Naomba basi nikubusu. Naomba tu
Sikiliza dada na
nachelewa.
nikubusu basi, hata nikubusu.
wewe bana, msikilize.
Nishamsikiliza ila nachelewa.
Umenyima 500 nauli, naomba nikubusu.
Nachelewa.
Hautaki tena nikubusu, basi naomba nikubusu. Naomba nikubusu wewe.
Unajua kubusu, yani tutakuja kubusana siku ingine. Ya, ila kwa leo ninalaka bosi wangu tena ananipigia simu ila
Kweli, na nauli je?
Ongea na dada huyo.
chelewa.
Huyo anaweza kaa na hela kuliko
Ndio hivyo. Ah, sio kwamba mtaki.
Mpe jero basi.
Nipe 500.
Ningekuwa nayo ningempa, mbona mrembo kabisa huyo. Ningekuwa naye ningempa. Mrembo kabisa huyo.
Hauna jero.
Ni sina.
Kweli?
Asante, asante matajiri wangu.
Unaenda wapi sasa?
Naenda Goba.
Na sasa subiri, mimi nataka nikupe mimi nataka nikupe wewe nauli.
Naenda Goba ni mbali. Naenda Goba. Au ukinipa nashukuru.
Kweli?
Ila naenda Goba ni mbali.
Haya bwana.
Asante sana bosi wangu.
Asante bosi wangu.
Yaani nashukuru yani.
Jero lakini.
Sina.
Kweli?
Yaani labda wewe ndio unaweza kunisaidia.
Ya, basi Mungu akipenda.
Mimi sina. Haya inshallah bwana.
Swali moja kubwa sana, au sio?
Ehe.
Kwenye industry ya dansa hii, kwa upande wako wewe, Mose Iyobo ni nani kwanza?
Mose ni dansa wa WCB Wasafi.
Hivi anakuwa anatokea kwenye video zote?
Hapana, sio video zote.
Anatokea kwenye video za nani sana?
Za Diamond mara nyingi namuona akienda kufanya performances huko nje, namuona na pia.
Chizi atakuwa ametembea nchi nyingi sana.
Sana sana.
Hivi kwa mfano siku unakutana naye, unamuuliza swali gani?
Nani Mose? Sina swali la kumuuliza. Naweza nikampa pongezi tu kwa sababu kazi ambayo anaifanya ni kazi kubwa na tunamu appreciate. Na yupo kwenye industry muda mrefu, kwa hiyo ni kitu ambacho naweza tukasema ana inspire vijana katika
Hivi heshima ambayo anapewa kweli anastahili? Au watu wanamkosea?
inategemea mtu ambavyo anachukulia yeye, lakini kiukweli ni mtu ambaye anastahili heshima kwa sababu tangia Diamond anaanza Mose yuko naye. Ukiangalia kwenye video za number 1 huko wengine tuko tunasoma, lakini mpaka sasa hivi tupo kwenye aso za mtaa bado yupo Mose. Kwa hiyo sijawahi kukutana naye.
Ushakutana naye?
Oya, vipi kichana?
Mwanangu Mose, kama kawa fresh mwanangu.
Kama kawa, fresh. Poa maniga.
Da, nafurahi kukutana na wewe mwanangu.
Au vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Mimi pia mwanangu. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Mu Designer.
Mu.
Katika harakati zangu na ni mtu wa graphics, kwa hiyo hapa natoka mishemishe nini naenda maskani.
Ah, unafanya graphic. Unaweza ukanifyatulia jina langu siku moja.
Nikafanyaje?
Ukanifyatulia kwenye graphic.
Mose, sasa sijajua unataka kitu cha namna gani? Logo au unataka lebo au unataka kitu gani?
Lebo itakuwa unyama.
Lebo. Sasa lebo ndugu yangu si uko Wasafi.
Ah, hiyo ya kwangu mimi sasa na Wasafi, Wasafi tayari na lebo yao. Iwe Mose Iyobo yani.
Mose Iyobo. Ambayo itadili na mambo gani ya dancing au nini?
Dancing too, yeah.
Au unafungua kitu kingine tofauti na dancing?
Dancing too, yeah.
Sawa, tunaweza tukafanya kazi.
Kweli eh? Au vipi mwanangu? Poa sana mwanangu Mu.
Furahi
Shukrani sana.
Mu designer.
kumuona jamaa.
Nimefurahi kumuona mama. Nimefurahi sana kumuona.
Shemeji yetu unamjua lakini.
Shemeji gani? Kwa Mose. Namuona ona mashalavu, sijajua ma dunia mitandao. Inaweza kuwa ni
Yeah.
Ndio muulize.
biashara. Ndugu yangu biashara.
Mchumba yule.
Mchumba. Da, hongera. Hongera.
Shukrani sana mwanangu. Yule mchumba yule.
Unamwambiaje Mashalavu?
Nani mashalavu? Kama yuko na Mose atulie ndugu yangu. Tunajua ametokea mbali katika swaso. Masha naye ni mpambanaji, miongoni mwa wanawake wapambanaji. Kwa hiyo hivyo kama yuko naye atulie. Mose mwenyewe katoka mbali, Masha naye katoka mbali. Kwa hiyo kama wamepatana nini? Fresh.
Anaitwa Mu Designer Sanya. Ngoja nikuitie wife.
Atulie pale.
Ngoja nikuitie wife.
Atulie.
Masha.
Way back man.
Way back, way back. Masha. Kama kaa, nimefurahi sana kukuona.
Umefurahi kuniona? Na mimi pia. Unaitwa nani?
Nashukuru. Mimi naitwa Mu Designer.
Ah, okay, nafanya.
Nafanya mambo ya graphics na nini. Hapa natokea mishemishe graphics.
Unafanya nini? Hiyo ni nini?
Graphics designer.
Graphics natengeneza matangazo, mabango, manini au unaona, yes, branding.
Ah, okay, sawa.
Yes.
Nishafahamu.
Naona kama hii logo ya Wasafi imetokea kwenye watu wa graphics kwa hiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Natumaini ipo siku tutafanya kazi pamoja, si ndio?
Shukrani sana, nashukuru.
Itabidi uchukue namba yangu.
Mtu mtaratibu kabisa, si umemwona?
Namuona.
Hata nikupostie tangazo moja, si eti?
Hii hapa.
Aya.
Furahi eh? Kwa vitu kama hivyo, ofa kama hizo unazipataje?
Nafurahi sana. Nashukuru sana. Upokee sasa simu nikipiga nikituma message nini?
Haina shida, wewe tuma message.
Sawa.
Basi umejipata mwanangu, one love sana.
Haina.
Wala, asante sana.
Pamoja.
Respect sana.
Haina noma mwanangu.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Iyobo wewe unamfahamu vipi?
Yobo. Yobo ya juisi au yobo ya nani, nielekeze vizuri.
Juisi.
Ile yobo juisi na jamii yobo juisi.
Ile Mose Iyobo juisi.
Ndio nakunywa sana, naipata sana na nakunywa.
Unaipata ile? Hiyo Mose Iyobo juisi na ile juisi ya Mashalavu juisi. Ipi ambayo unaizimiaga sana?
Natumia sana yobo.
Iyobo juisi.
Yobo juisi.
Ile Mashalavu juisi sio nzuri.
Sio nzuri. Mimi sijawahi kunywa kwanza.
Ile hujawahi kunywa ile.
Lakini yobo juisi ndio nakunywa.
Kwa hiyo Mose Iyobo juisi inakusaidiaje?
Ah, nikinywa naisikia fresh tu
Ndio ile ukinywa unapiga madansa nini?
kama kawaida, si unajua.
Hebu nipigie, ukipigaga unapigaga we Mose Iyobo juisi.
Nenda kusikiza midude kati hapo, sina zetu baba. Yobo juisi baba hiyo.
Mwambie hapa kupitia
Oh, ya mwamba Yobo juisi hiyo.
Hiyo juisi inakusaidia vitu vingi, ukinywa unachangamka.
Vingi tu nachangamka kama kawaida, yani kama kawaida.
Unapiga dansa hii Mose Iyobo juisi.
Kama kawaida.
Unamwambiaje Mose Iyobo?
Ndio naambia Yobo yani endelee, yani endelee kuwepo Tanzania, iendelee kuwepo Tanzania. Yani tuendelee kunywa. Kama kawaida.
Mwambie tena Mose Iyobo.
Na anasikia sasa Yobo endelee tuzidi kunywa Tanzania. Ni mzuri. Haina utatizo.
Aongeze nini kwenye Mose Iyobo juisi?
Kama kitoto modeli mwingine sawa, lakini Yobo kachumbari kidogo, juice kidogo kama kawaida.
Atie kachumbari kidogo. Pilipili.
Pilipili kidogo, chungwa kidogo kama kawaida.
Hiyo ukipiga unakuwa hivi yani.
Ala. Densa.
Ule Mose Iyobo wa Diamond ule dansa yake tuachane naye.
Ah, sana. Mimi najua Tanzania nafikiria Yobo juice. Basi.
Mose Iyobo.
Sasa hayo mambo mengine yaendelea maisha. Hayo maisha, lakini Yobo juice ndio tunazo. Tunaipendelea, tunatembelea madansi kama kawaida.
Ukipiga tu humu.
Dansi kama kawaida. Dansi kama kawaida. Dansi kama kawaida. Yaani dansi kama kawaida.
Oya.
Wanaboa.
Nakuaje mboi?
Huyu hapa sasa mwenye Yobo juice.
Shwari.
Namjua, namtambua, namtambua vizuri.
Unamjua?
Kwa kwenye juisi niongeze nini pale?
Mwambie.
Pale kwenye juisi niongeze nini pale?
Pale ongea nini? Hapa nataka kuwa na kachumbari kidogo, pilipili kidogo.
Kachumbari. Sasa juisi unakulaje na kachumbari?
Haya kawaida tu. Unajua tena baba, Lakini Yobo juisi ndio tunaweza kunywa.
Muelezee ulipokuwa ukipiga ile unakuwaje?
Tukinywa zile tunacheza dance mwanzo mwisho. Sisi zetu.
Kumbe tukishakunywa ile Yobo juisi tunakuwa tunaanza kudansi.
Nikwambie. Sasa kama kawaida na dance kama kawaida. Tunaruka muziki kidogo basi na dance tu.
Muonyeshe vile unavyodansi ukipiga.
Hebu ukipiga ile Yobo juisi unachezaga vipi?
Yobo juice, Mose Iyobo juice. Mose Yobo juice.
Aya.
Ndio zetu baba.
Unampata lakini wewe.
Nampata kivipi ndio nakwambia hivyo.
Nani huyu?
Wewe ndio kiongozi mwenyewe. Sasa usimjue kama Yobo juisi ndio kiongozi mwenyewe. Yaani mkubali.
Ongea naye vizuri sasa.
Yaani mkubali mwamba, yaani mkubali.
Vizuri na
Unajua, yaani mkubali, yaani mkubali mwamba.
Kwa hiyo Yobo juisi au vipi? Nakubali mwanangu.
Nakubali mwanangu.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
industry ya music unafuatilia?
Of course.
Mimi nataka uniambie tu kitu kidogo. Mose Iyobo au tuachane na Mose Iyobo, tumuongelee Masha Love, au sio bwana?
Ndio.
Anadili na nini sana?
Masha Love yeye ni dansa wa kike. Yeah, Mose Iyobo pia ni dansa wa kiume.
Hivi hao wawili wapo kwenye mahusiano eh?
Hapana.
Hawana mahusiano.
Hawana mahusiano.
Hawajawahi kuwa na mahusiano.
Hawajai.
Hivi siku kwa mfano wanakuwa sasa Mose Iyobo na Masha ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, wewe utaipokeaje?
Binafsi mimi kwa upande wangu kwa Mose nitaona hajamechi naye. Hajamechi na Masha Love.
Hajamechi.
Yeah.
Kwani hawatakiwi kabisa wawepo pamoja.
Lakini mapenzi si unajua huwezi ukawapangia watu.
Sasa siku moja labda ukakutana nao, unatoka zako ukakutana nao wawili afu wako kwenye mahusiano, utafanyaje?
Kwa akipendana basi, kozi ni mapenzi, wamependana wenyewe, sina cha kuamulia. Kozi kila mtu na maisha yake ya mahusiano. Yeah.
Kwani siku ukikutana nao wako wawili nini?
Basi imeenda hiyo, wenyewe si ndio wameamua hivyo.
Ndio utanikumbuka, da tushai kuongeaga hivi na mwanangu Nembo. Si ndio?
Wenyewe tu ndio wameamua mapenzi, fine. Cause mapenzi hayaingiliwi na mtu yoyote yale.
Sahihi.
Sawa.
Unawashauri nini labda? Kila mtu kwa upande wake.
Kila mtu kwa upande wake aendelee tu na mitikasi yake, in case kama hivyo ameingia kwenye relation.
Maisha shape nyingi bwana, Mose Iyobo na Masha hapo kwenye relationship.
Hizo si trending tu bro.
Ilikuwa story tu za kwenye nani.
Trending tu hizo.
Wewe uliposikia pia wewe ulichukuliaje kwa upande?
Uzushi tu kwangu mimi nimechukulia uzushi tu.
Kuna maajabu.
Hamna maajabu yoyote.
Waambie chochote hapo.
Of course napenda Wasafi.
Ila wasiwe kwenye mahusiano.
Hiyo ni juu yao tena, hiyo ni maisha binafsi ya mtu wa mahusiano. Mahusiano haingiliwi na mtu yoyote.
Omboi vipi?
Fresh tu Mose.
Kama kawa. Shwari mwanangu.
Da, bless tu bro. Da, ile ile nani.
Uko poa? Unaitwa nani mwanangu?
Da, naitwa Tino.
Tino.
Yeah.
Chino wana man.
Tino Savage. Japo kazini wananiita Tino Wonderman.
Wewe ni Chino, umekosa rasta tu hapo.
Da.
Una tilili.
Tililika.
Ah, nakubali. Niambie mwanangu. Uko poa?
Da, fresh tu bro. Da,
Huyu anasema bwana hakuwa anapenda kabisa hataki kuona kabisa.
Fresh kabisa eh. Kweli mwanangu? Umesema hivyo?
binafsi mimi hivyo, cause wewe ni bro na ku appreciate, afu nikiangalia wewe na Masha Love Kapo zenu yani haziendani. Ila ikitokea in case mmeingia kwenye mahusiano, hiyo ni juu yenu, kwa sababu mahusiano haingiliwi na mtu yoyote.
Sio sawa kabisa. Ndio. Da, kweli mwanangu, mimi nakusikiliza. Unajua unatakiwa umsikilize mtu anayekuangalia, unajua eh? Wewe mwenyewe unaweza ukawa huoni kila kitu, si unajua?
Sasa unaona kama unakuwa unanyima watu.
Asa uhuru vipi? Ndio maana akasemaje bro, mahusiano
Sasa unafikiri yule dada atajisikiaje kuongea vitu kama hivyo? Yaani imagine wewe dada yako afu unakutana na ninja asema ah, mimi sioni kama mna mechi. Wewe ungejisikiaje ndo dada yako?
hiyo bai ni muonekano wa watu, ila wenyewe akishapendana yao sasa.
Ah, wewe sasa ndo diva yani kama dada.
Eh?
Dada yako yani.
Sasa dada wewe ushaeka ni kama
Kwa nini tusiendane? Njoo, nitakuolea ndo nakupiga na maziwa. Kwa nini tusiendane?
eh?
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Eh?
Leo mimi nakusuta na mume wangu. Kwa nini tusiendane?
Yaani ni sawa sawa tu na kusema labda leo hii mimi hapa nije ni date labda na Wema Sepetu, au mtu aje ananiambia wewe date na Wema, si unaona mwenyewe umecheka hapo ulipo yani.
Mwache mwanangu.
Si unaona umefly hapo.
Kwa hiyo mimi na Mose hatuendane.
Ai, maono yako yani.
Hamna madhehebu tu, maoni tu, unajua eh?
Kwa maoni.
Wewe unajua hapo unaongea na watu ambao ni wapenzi.
Kila mtu na karakta yake, unajua wewe una karakta yako, yeye mwenyewe pia na karakta yake, ila in case mmependana wenyewe hakuna mtu wa kuwazuia.
Na au vipi?
Ila hao ni mengineo, ni maoni wao watu wote.
Kweli.
Leo hii kwa mfano mtu anakuja kwambia labda wewe uachane na mpenzi wako, utakuja muulize kwa nini? Ah, hata kukupa sababu mama, bwana mimi sipendi, ila wewe ushampenda, huwezi kuachana naye.
Wewe kama wewe, sababu ambayo ya kunipa mimi nisiwe na Mose, yani hatuendani ni nini?
Ndio maana nikasema hivyo, kila mtu na karakta yake.
Ah, wewe ungetoa tu, usijali, mimi nitakupa zawadi, wewe toa tu, sema tu.
Wewe na behavior yake na behavior yake. Eh?
Niambie. Mambo yangu ya hivi au kitu gani?
Wekwa.
Sema. Eh?
Eh?
Mambo yangu ni kitu gani yani?
Eti Mose kaondoka.
Hem, niambie.
Ngombe sana.
Ah, kwa upendo wangu mimi mpaka nasema hivyo cause kutokana na nikimwangalia Mose na mwenyewe pia tabia, muonekano, that's why nikasema hivyo.
Kitu gani? Eh. Eh. Mm. Mm. Kwa tabia zangu mbaya eh?
Ah, sio mbaya.
Mm.
Unaweza mtu ukawa na tabia nzuri tu za kawaida na mtu mwingine na tabia nzuri tu za kawaida ila asiendane. Haujawahi kuona hicho kitu hicho? Kila mtu yupo poa tu kabisa, lakini hawamechi.
Eh.
Kwa mtoto mzuri kabisa huyo yani.
Ah.
Mashallah, ndiyo ni mzuri, ana
Mhm. Au mimi naendana na
Au
rangi
wewe.
kutafuta kwake kipato kuna kuchanganya.
eh?
Mm. Au mimi naendana na wewe.
Au vile anavyotafuta kipato.
Ah, kipato havihusiani kabisa cause mashallah.
Au mimi naendana na wewe.
Na kama miaka 16, 15 kwenye game.
Maana kuna mtu sasa, mtu akakuona sasa hivi akaona ah, jamaa wa juzi tu sasa hivi
Wajuzi tu ya sure.
kasha kuwa juu.
Kweli. Imechukua muda mrefu na siri kubwa ya mafanikio ni uvumilivu na heshima.
Una
Si huyu uno mmoja huyu nani msanii gani huyu, mwana jina lake kidogo ndo limenikimbia.
nani? Jina limekutoka?
Jina lake limetoka, lakini msanii wa filamu.
Msanii wa filamu. Mpe hai. Mpe hai. Mpe hai mwanao.
Nimemsahau tu jina lake, yani nakuwa na mambo mengi yani, kwa hiyo nakuwa napita tu mara nyingi yani.
Huyu si nani? D Voice.
Anaitwa D Voice.
D Voice.
Maanake
Ongea naye kidogo. Bwana D Voice jamaa nataka kukupa hai.
Fresh bro. Poa. Ah, utakunipa hai. Mwana D Voice. Kweli D Voice anafanana na mimi? Hebu niangalie tena. Ana mkono kama huu D Voice.
inawezekana unafanana nayo kwa sababu
Na anafanana naye.
lakini ndo mwenyewe yani.
Kweli eh?
Unamwambiaje D Voice?
Namuombea, umeona, kwa Mwenyezi Mungu aendeleze, umeona ni kufanya kazi yake kazi zake nakubali yani.
Kama unakubali sana kazi zake. Ile ngoma yake aloimba na mwana Simba ile, umeipata ile? Tarejea.
Na Diamond Platnumz.
D Voice featuring Diamond Platnumz. Unaijua ile? Ile vipi mizigo umeshaweka tayari.
Ile naipata yani,
Unaipata eh?
Unaipata kweli?
Wewe ulikuwa umeisahau fulani hivi.
naipata ile naipata vizuri mshaka. Yani nyimbo za Diamond nyingi yani nilikuwa nazifuatilia
Aliua sana eh?
That's my guy.
sana, lakini hapa kipindi cha kati yani kidogo umeona ni mambo mengine yani ya kikazi yani yamekuwa mengi yani.
Yeah. Ndio.
Yani nyingi sana umeona yani nilikuwa nazifuatilia muda mrefu yani mwana nazo nyingi umeona kwenye, lakini nyingine majina sitambui.
Basi usijielezee sana, usijielezee sana, usijielezee sana. Inatosha.
Mwache mwanangu bwana.
Mwage basi, mwage.
Haya D Voice ndugu yangu, nakutakia kazi njema, umeona ni.
Eh bwana, poa mwanangu, au vipi? Ah. Amina. Amina. Dua zako zimefika mzee. Love.
Love, love. D Voice in the building.
Let's go.
What you talking about?
Hivi ni Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Mimi nataka unipe sifa mbili tu kutoka kwa dansa ambaye anajulikana sana Tanzania kwa muda mrefu sana, Mose Iyobo.
Kwa muda mrefu.
Wewe ni vitu gani viwili ambavyo unaweza ukamsifia ule jamaa?
Dansa kama Mose Iyobo ni dansa ambaye mimi namkubali sana kwa sababu kwa mwili alionao kwanza na jinsi anavyodansi ni mwepesi, na kwa mtazamo, kwa macho ya kawaida, kwa mtu anaye, yani mtu anaweza akamchukulia kawaida akajua jamaa mzito anawezeje kudansi.
Anaona kama jamaa hawezi kufanya vitu kama hivi.
Yeah, lakini nikijaribu kuangalia mwanzo kabisa ilikuwa ni Msami, lakini kwa sasa hivi kiukweli mlisi wake amekuja kufanya vizuri zaidi kuliko hata Msami.
Kwa mrithi wake ni nani?
Mlisi wake ambaye ni Mose Iyobo.
Mose Iyobo.
Yeah.
Sifa nyingine ya kumpa huyo mchizi, kwa sababu long time kwenye game unajua sio kitu kidogo.
Kikubwa zaidi anajiamini. Anajiamini na anaweza. Anaweza kiukweli. Kikubwa zaidi azidi kupambania kile alichonacho.
Nakubali mwanangu.
Yeah.
So far so good. Siku moja labda mnakutana somewhere kwenye vitu vitu, labda mnapiga hata cheers nini. Utamwambia.
Mara ya kwanza nimekutana na shabiki yangu.
Nitafurahi sana. Yeah.
Bwana mambo vipi shangu?
Fresh na kweje?
Mambo vipi mwanangu? Uko poa?
Fresh na kweje wote?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Fresh. Mimi naitwa Abduli.
Abduri.
Yeah.
Da, safi sana mwanangu. Nimefurahi sana kukuona mwanangu.
Fresh mwanangu. Unaweza. Unaweza mwanangu.
Asante sana mwanangu Abduri. Uko poa lakini.
Good mwanangu. Yeah.
Misha wapi saizi?
Nipo Kijitonyama.
Kijitonyama hapo eh?
Yeah.
Safi sana mwanangu. Mwanangu, shukrani sana.
Good sana mwanangu.
Nimefurahi sana kukuona mwanangu.
Pigania kile ulicho nacho mwanangu. Wewe unaweza. Good.
Mwambie amsalimie hata shemeji.
Sasa nimwache mwanangu.
Msalimie shemeji bana.
Nani shemeji?
Sijajua kwa sasa hivi uko wapi, lakini ni muda mrefu sijajua.
Unajua kweli jamani.
Mimi si mwanao kabisa, umjie hata mchumba wangu.
Wewe mwanangu sana.
Ndio.
Atajisikiaje shemeji sasa kama hata shemeji humjui?
Mi kwa sababu shemeji simjui kwa sababu ni mtu ambaye anakuwaga busy sana, lakini
Basi huko alipo shemeji unamwambiaje?
mimi namwambia sana amtunze sana kijana.
Amtunze kijana.
Kijana anajitahidi, anaweza, ampambanie.
Asimpe stress.
Yeah. Moze, unaweza baba.
Oya. Asante sana maniga.
Pambana sana.
Poa. Poa.
Siondoke basi, mimi nataka shemeji hata tukamuone lini una nafasi.
Good. Siku yote. Siku yote hata leo nikimuona akijitokeza, nikimuona sio mbaya.
Kweli? Hivi umekuja na shemeji?
Ngoja nikushtulie. Subiri hapo mwanangu usiondoke.
Haina shida.
Uko leo unakuja na shemeji.
Masha unaitwa huko.
Unajua mtu lazima ukipende kile ulicho nacho yani.
Yeah.
Chako ndo chenye thamani. Mwingine anaweza kaona namna gani, lakini chako ndo chenye thamani.
Moze njoo basi.
Yeah.
Moze, shemeji yuko wapi?
Huyu hapa.
Bana shemeji. Mambo vipi? Kumbe maisha yako.
Poa.
Hongera sana bana. Mtunze kijana.
Nimtunze ila yeye asinitunze mimi.
Yeah. Na yeye akutunze pia.
Ndio mwambie hapo.
Sogea kwa hapo, usimwogope shemeji.
Unajua kikubwa zaidi naweza nikasema kwamba wewe ni malkia, yeye ni king.
Geukia huku. Geukia huku kwenye kamera.
Kwa hiyo lazima
Aya, geukia huku. Kamera iko kule.
wewe ni malkia, yeye ni king. Kwa hiyo lazima hao
Ndio.
Sir.
wawili, lazima ni king na malkia, lazima wawe kitu kimoja.
Kabisa.
Kikubwa zaidi ni kwamba mtunze akutunze.
Yeah.
Yeah.
Sawa, baby itabidi unitunze.
Furahi kumuona sasa shemeji yako.
Nimefurahi kuwaona.
Yeah.
Baby itabidi unitunze sana.
Nimefurahi kuwaona sana. Yeah.
Imeisha hiyo.
Wanaendana. Wanaendana.
Kweli eh?
Yeah.
Tunaendana?
Yeah, wanaendana.
Kweli?
Wanaendana.
Mimi hivi yani shikashikashi zangu na huyu bwana.
Kwani kashikashi zako na mahusiano yenu vinahusiana nini?
Ndio mitandaoni kwa
Mahusiano.
Yeah.
Instagram.
Vitu vya hiyo wala usiseme fulani kasema nini kasema nini.
Yeah.
Mtu unajiangalia wewe kama wewe.
Kabisa.
Yeah. Jiamini, yani kile ulicho nacho ndio kinachokufaa. Yeah.
Furaha unaijua wewe unaoipata.
Yeah, furaha unaijua wewe unayoipata, yeah. Kwa mwingine hawezi akajua.
Waambie.
Ila anajua kwamba wabongo jinsi tulivyo wanonkononko nini kafanya hivi kafanya hivi, hapana.
Ndio hivyo.
Mapenzi hayana umri, hayana rika.
Anawaambia tu bwana niko naye, bwana natamba naye.
Yeah.
Yeah.
Tumefurahi kuwaona.
Nimefurahi sana.
Basi
Oya.
Eh, bwana poa ndugu yangu.
Mimi nachowaombea zaidi Mwenyezi Mungu awazidishie.
Amina.
Yeah.
Amina, limefika hilo.
Good mwanangu.
Moze
Au vipi?
Haya.
Poa sana mwanangu.
kafurahi sana.
Poa sana mzee.
Umefurahi Moze hapo? Bwana, asante sana kwa time yako, au sio Nembo wa Mtaa. Tumefanya kile ambacho kilitakiwa kifanyike hapa kwa muda wote huo, na sisi pia tunashukuru kwa time yako, lakini tunakukumbusha kwamba Wasafi Soap ndo habari ya mjini. Fua kwa kutumia Wasafi Soap, oga pia kwa kutumia Wasafi Soap, osha vyombo kwa kutumia Wasafi Soap, sabuni kidogo, povu jingi, usafi kama wote. Inapatikana madukani kote, afu kwa bei rahisi sana, bei ya mwananchi wa kawaida. Enjoy maisha na Wasafi Soap. Nembo kasema navalishwa na too much money, Sinza Makaburini. Sogea pale upate nguo kali za kijanja afu kwa bei rahisi kabisa. Ni mambo ya too much money, yani mimi na look good because of too much money, au sio? So too much money wanapatikana Sinza Makaburini. Nembo kasema ukienda pale unawambia oya, Nembo alisema tuje hapa, unapunguziwa bei na too much money. Asante kwa time yako, shukrani nyingi sana zikufikie. With you until we die.
Wasafi TV baby. Grr. Yo. Hey. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo? Pindi la kijanja kitaa imeshakubali mitaa, nembo ya mtaa mpaka kwa mastaa. Vipi unabisha na kataa? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo? Kila Jumanne 3 usiku ndani ya Wasafi TV. Yo. Grr, bow.